Taifa baada ya kuhudumu kwa muhula bila shaka kama seneta wa kaunti ya Bungoma, na alikuwa amechaguliwa kwa muhula mwingine, na hivyo basi ndio sababu sasa baada ya kuteuliwa kwa spika nafasi hiyo ikawachwa wazi, na uchaguzi huo sasa unaandaliwa kwa siku ya leo. Hebu tuangazie taarifa moja ambayo imeandaliwa kutoka maeneo hayo.
Uchaguzi mdogo wa useneta wa kaunti ya Bungoma uliratibiwa kufanyika hii leo baada aliyekuwa seneta Moses Masika Wetangula almaarufu Papa wa Roma kujiuzulu kutokana na kuchaguliwa kwake kuwa spika wa bunge la kitaifa baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti 8. Zoezi la uchaguzi kaunti ya Bungoma liling'oa nanga mapema leo baada ya tume ya IEBC kufungulia wenyeji milango ya kushiriki zoezi hilo mwendo wa saa 12 alfajiri, huku viongozi mbalimbali akiwemo Spika Moses Wetangula akishiriki kumchagua kiongozi atakayewakilisha wenyeji katika bunge la Seneti. Kufikia sasa idadi ya wanaoshiriki zoezi hilo ni ya chini mno, huku vituo mbalimbali vikisalia bila watu.
The indications are that agents are in place, mobilizers are in place, and I'm sure in the course of the day we will have a reasonable turnout where I have voted. We can't quite judge because it's very early. Remember, this is a by-election of only one out of the 6 elections in a general election.
Pia watu wote wa Bungoma ya kwamba nafasi ndio hii ya kipekee ambapo wewe pia utahesabika ya kwamba ulikuwa mmoja wao ambao ulichagua senator ambaye ana.
Kinyang'anyiro hiki kimevutia wagombea 11 huku chama tawala cha UDA kikipata upinzani mkubwa kutoka kwa Ford Kenya chake Moses Wetangula ambacho ni chama tanzu cha muungano wa Kenya Kwanza. Chama cha UDA kinamuunga mkono aliyekuwa mbunge wa Bumula Mwambo Mabonga, huku kile cha Ford Kenya kikimuunga mkono Wafula Wakoli. Miongoni mwa wanaomezea mate kiti hicho ni aliyekuwa mbunge wa Kanduyi Wafula Wamunyinyi kwa tiketi ya DAP Kenya miongoni mwa wengine.
Tumefanya kampeni ya kutosha, tumetembea, tumefikia watu wengi, and we hope that ile moyo, ile kujisikia kwamba hawajakuwa wakipata haki wakipiga kura haitaadhiri vibaya hii election ya leo.
There is a low turnout of voters in this by-election, and I want to encourage and beseech my fellow members and residents of Bungoma to turn out and vote in this by-election.
I know Bungoma people, they need leadership. That is the most important thing I've been hearing across. And when it comes to leadership, people are very careful.
Kaunti ya Bungoma ina wapiga kura 559,850 huku maeneo bunge 9 ya kaunti hiyo ikishirikishwa kwenye zoezi hilo la useneta, huku hali ya usalama ikiimarishwa katika vituo vyote vya kupigia kura kuhakikisha zoezi hili linaendeshwa bila.